Acha nguvu ikutoe. Ipo nguvu ya masomo, ipo nguvu ya kazi, ipo nguvu ya biashara, ipo nguvu ya uzima, ipo nguvu ya afya. Nasema tena nikupe nguvu. Nasema.
Bwana Yesu asifiwe. Free. Anakuwa mzima hapa. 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 Anakuwa mzima hapa hapa. Anakuwa mzima hapa hapa. Anakuwa mzima. Sema moja. Moja. Sema moja. Moja. Sema mbili. Mbili. Sema tatu. Tatu. Tafuta maumivu yako mzee. Tafuta maumivu. Gusa, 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 hamna gusa.
Hamna.
Ah, gusa.
Nashukuru kama hamna. Nashukuru kabisa, maumivu hamna. Na wakati nikija hapa nilikuwa napata maumivu makali.
Hamna, mzee akabue vizuri. Hamna.
Maumivu makali.
Hatukubali, kabua vizuri.
Na pale Aga Khan walivamia kupata vipimo hivi, walikuwa wamenifaa kwenda Benjamin Mkapa.
Kabua vizuri.
Na pale Benjamin Mkapa nimefika. Nimefika pale, bahati mbaya yule bingwa wa shughuli hizi akawa haipo na leo hizi shughuli hazikufanyika. Kwa hivyo nimekuja moja kwa moja kwa kwenye nguvu za maombi, nikiwa na imani kwamba nitapona. Na kweli
Wewe ngoja kwanza. Huyu mzee yeye ana uhakika gani kama ana uhakika gani kama leo alikuwa anapona? Hebu tuambie kwamba ulikuwa na uhakika gani, na tena uambie kwamba watu wametoka sehemu gani. Tuambie kwanza jina lako, unaitwa nani?
jina langu naitwa Beatus Mboki Marandu, natoka Chamwino Ikulu.
Naitwa Beatus, umetokea wapi? Eh? Chamwino Ikulu.
Na hizi habari za nabii nilizipata kwenye redio.
Okay, sawa, inatosha. Sawa, hebu niambie kwamba wewe mwenyewe sasa unasikia na ulipokuwa umekuja umesema umepita hospitali.
Ndio.
Hebu tuambie majibu ya madaktari wao wanasemaje?
Majibu ya daktari baada ya kupima wamepata kwenye figo yangu ya kulia kuna matatizo na matatizo.
Figo ya kulia ina tatizo. Ehe, na ukawa unakuja pamoja, ulipokuja hapa kanisani ukawa unaumwa, unasikia maumivu.
Ndio.
Ehe, na baada ya maombi
Baada ya maombi yale maumivu yakawa kidogo kidogo yametulia, baadaye nikasikia hayapo kabisa.
hebu kagua vizuri.
Mwanzoni nilikuwa hata nikishika tu sehemu ya figo upande mmoja wa kulia nilikuwa napata maumivu. Lakini sasa hata kama mtu akishika sisikii chochote.
Hebu fanya fanya namna hii, yumba yumba namna hii tukuone.
Bila wasiwasi kabisa.
Eh?
Bila wasiwasi.
Hamna wasiwasi kabisa.
Ni
Eh?
kitu cha ajabu kwa sababu yaani kwa mambo kama haya, kwa sababu daktari wamepima kabisa kwa kuna matatizo, lakini kwa muda mfupi namna hii bila hata kupata dawa, bila hata kupata vitu vya ziada vya vipimo tena kule walivyokuwa wanasema watafanya na utafiti wa ziada, pamoja na kwamba haujafanyika, lakini kwa maombi haya nimeweza kusikia maumivu yamekwisha na kwa muda mfupi sana, muda mfupi sana.
Eh? Eh? Ndio. Eh? Eh? Kwa muda mfupi sana. Sasa hebu tuambie hii shida ilianza lini? Kwa muda gani, labda unaweza kujua miaka au miezi?
Matatizo haya kwa sababu ya figo ya kidogo kidogo inaweza kuwa yameanza siku nyingi, lakini siwezi kuwa na uhakika kamili kabisa, isipokuwa haya maumivu kidogo kidogo yameanza mwaka huu ndio nilikuwa naanza kuyasikia,
Eh. Mwaka huu. Na leo ndo akamwambia kwamba ni shida ya figo.
na leo ndio nilipokuja kupima ndio nikaambiwa kwamba ndio figo.
Sasa leo umepona moja kwa moja.
Nashukuru na
Mpe Yesu makofi mazuri.